Ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Alhamis, juma la 4, kipindi cha Pasaka, mwaka B wa Kanisa, ambako leo tarehe 25 Aprili Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Marko Mwinjili. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya 5 aya 5 hadi ya 14, na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 16 aya ya 15 hadi ya 20. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu aliwaambia wale 11, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa katika Kristo, karibuni tutafakari kwa pamoja katika Injili hii ya siku ya leo katika kitabu cha Marko sura ya 16 aya 15 hadi 20. Mtakatifu Marko anatufundisha na anatuelekeza jinsi gani tunaweza kufanya kazi ya Mungu, jinsi gani tunaweza kuihubiri Injili, na ni nani huyu anayepaswa kuihubiri Injili na kueneza maneno yake matakatifu. Ni yeyote. Basi tukifahamu ya kuwa sisi ni Wakristo wabatizwa, tunao wajibu huo wa kufanya kazi hiyo ya kuhubiri Injili, na si kazi ya moja moja kama tunavyofahamu. Tunaweza tukasema kwamba ni kazi ya viongozi wetu wa dini. La hasha, ni kazi ya kila mmoja wetu Mkristo mbatizwa. Mimi na wewe tuna kazi hiyo ya kuhubiri Injili. Lakini pia tunaweza tukawa tunajiuliza, kwa jinsi gani naweza kuhubiri Injili? Ndugu zangu katika Kristo, daima tunaaswa kuishi Injili. Tunaishi Injili kwa matendo yetu, kwa maisha yetu mema. Pale ambapo tunaishi maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu, basi moja kwa moja tutakuwa tunahubiri Injili kwa matendo yetu. Lakini pia tunaweza tukahubiri Injili kwa kufundisha. Tunajua sisi ni binadamu na tunatofautiana. Kuna ambao hawana elimu ya kimungu, kuna watu ni wagumu kupokea elimu. Basi Injili ya leo inatukumbusha na inatuasa iwe ni wajibu wa kila mmoja wetu kuihubiri Injili, kuwafundisha wale ambao hawamjui Mwenyezi Mungu, tuwafundishe nao waweze kumtambua, ili wabadilike mienendo yao, waweze kuwa na mienendo mizuri na kuacha ile mienendo mibaya waliokuwa wanaishi. Lakini pia ndugu zangu wapendwa katika Kristo, katika Injili ya leo Mungu anatoa ahadi, yeyote anayeamini nitamfanyia vitu hivi. Na anasema yeyote anayeamini atatoa pepo, atashika nyoka, atawapona wagonjwa na kupata afya njema na mengine mengi. Ndugu zangu, katika ahadi hizo tunaweza tukasema ni kwamba ni kweli tutatoa pepo, tutashika manyoka, lakini maana yake ni kwamba tukiwa na imani tutakuwa na nguvu kubwa, nguvu ya kimungu, tutakuwa na nguvu dhidi ya shetani. Ndugu zangu, kuwa na imani sio kitu rahisi. Tunapaswa kumuomba Mungu Roho Mtakatifu atuwezeshe kuwa na imani, kuwa na hiyo nguvu dhidi ya shetani, kuwa na nguvu ya kukataa mambo mabaya, ya kukataa mienendo mibaya ambayo inatuweka mbali na Mungu. Katika kitabu cha Marko sura ya 9 ile aya ya 23, na ninapenda sana kutembea na hii sura. Ni maneno mazuri sana, kila siku yananifundisha na naendelea kuyatafakari, na ninapofanya mambo mbalimbali yanayonihusu mimi hasa katika elimu yangu, mara zote huwa nayapenda na kuyasemea. Yanasema yote yanawezekana kwa yote aaminie. Ndugu zangu, katika maisha tuna mahangaiko mengi, tuna vitu vingi ambavyo vinatufanya tuwe mbali na Mungu, vinatufanya tusiwe karibu na Mungu, na hasa matatizo. Lakini ndugu zangu, Injili ya leo inatuasa kuwa na imani, tumkimbilie Mungu. Nakumbuka kuna mfano mmoja, kulikuwa na bwana mmoja alikuwa na marafiki zake, walitoka na kwenda katika kisiwa fulani. Basi wakati wanaenda hawakufika katika kile kisiwa. Katikati ya bahari, ule usafiri waliokuwa wanautumia ambao ni boti ulipata hitilafu na ukaanza kuzama. Yule jamaa bahati nzuri alijiokoa, lakini kwa bahati mbaya marafiki zake ambao walikuwa kwenye ile boti walipoteza maisha. Na bwana yule alifanikiwa mpaka kufika katika kisiwa hiko kwa kuogelea. Sio jambo rahisi. Basi baada ya kufika pale akawa anakula matunda na akajijengea kijumba, naweza nikasema, kwa ajili ya kujihifadhi, huku akitafakari ni vipi atarudi nyumbani kwake. Lakini siku moja alipokuwa nje aliona boti na akaanza kuiita. Kwa bahati mbaya kibanda kile ambacho alikuwa amekijenga kwa ajili ya kujiegesha kilianza kuungua moto. Baada ya kuona vile, akajiona hafai tena, akawa hana tena imani, kwa nini Mungu anamtendea haya? Na akawa anajisemea moyoni, Mungu, kwa nini unanifanyia haya? Nini nimeukosea? Umenitenganisha na familia yangu, marafiki zangu wamepoteza maisha, na sasa hivi nyumba yangu inaungua. Akawa anamlaumu sana Mungu, kitu ambacho sio kizuri. Lakini kibanda kile wakati kinaungua kikatoa direction kwa wale wenye boti, wakaona pale kuna moto unawaka, ngoja tuende. Walipofika pale wakakutana na huyo mzee, akafurahi sana na akauliza, mmejuaje kama niko hapa? Lakini wale wenye boti wakamwambia, tuliona nyumba inaungua, ikawa ni alama ya kwetu sisi kufika hapa. Hivyo basi, kwa kuwa alikuwa na imani yule mzee, japo kutokana na tatizo ambalo alikuwa amepata, akakengeuka, akaanza kumlaumu Mungu, lakini alipiga magoti na kujisemea, E Mungu, unisamee kwa sababu nimekulaumu, lakini kumbe sijui mipango yako. Hivyo ndivyo katika maisha yetu, ndugu zangu wapendwa, kuna shida mbalimbali zinatokea katika maisha yetu kama ngazi ya mafanikio yetu, kama ngazi ya kukwepa shida mbalimbali ambazo zinatukuta katika maisha yetu. Kumbe matatizo yapo katika maisha yetu ili aweze kutujenga, matatizo yapo ili aweze kutufundisha. Hivyo ndugu zangu, katika injili ya leo itufundishe kuwa na imani, na imani hiyo itufanye kufanya kazi ya kuihubiri injili, kwani kama Wakristo wabatizwa ni wajibu wetu kuihubiri. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pia ndugu zangu wapendwa, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, leo Alhamis tarehe 25 Aprili, Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Marko Mwinjili. Basi ndugu zangu wapendwa, nimewaletea historia fupi ya Mtakatifu Marko Mwinjili. Habari za kale zinasimulia kuwa Mtakatifu Marko alikuwa binamu ya Mtakatifu Barnaba na mmoja wa wanafunzi waliomfuata Yesu Kristo. Lakini Mtakatifu Epifani anatuhadithia kuwa Mtakatifu Marko na wenzake walikataa kusadiki kwanza walipoambiwa na Bwana wetu maneno haya: msipokula mwili wa mwana wa mtu, msipokunywa damu yake, hamtakuwa na uzima ndani yenu. Mtakatifu Petro alimuongoza Marko kisha kufufuka kwake Bwana wetu, akamfanya kama mwandishi wake. Injili iliyoandikwa na Marko ni kama jumla ya mafundisho yaliyofundishwa na mkuu wa mitume. Hata walimu wa kanisa husema ni Injili ya Mtakatifu Petro. Marko ametusimulia habari nyingine zisizoandikwa katika Injili nyingine, kama vile sifa ya mjane yule maskini aliyetoa sadaka yake hekaluni. Ni yeye aliyehubiri Injili huko Alexandria, Misri, na ndivyo alivyoanza kuongea nchi ya Misri kwa Ukristo. Pia alimsindikiza Mtakatifu Paulo katika safari yake ya kwanza na alimfuata huko Roma, Italia. Alikufa kama shahidi na mwili wake umezikwa katika kanisa la San Marco huko Venesia, Italia. Lakini pia ndugu zangu, leo ni siku yangu pia pekee ambako nakumbuka sikukuu ya mtakatifu wa somo wangu Mwinjili Marko. Hivyo basi niombe tuendelee kuombeana ili basi mapenzi ya Mungu yatimizwe. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Marki Dismas Ibede kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.